Hana passport.
Wifi, unakubaliana na hili? Mimi sikatai, huyu ni kakaangu, lakini unakubaliana nalo?
Bene bene.
Bene bene.
Alipo
Anapoenda na kuaminia.
Nipo.
Wanamshusha.
Wanamshushaje?
Kwenye ndege anashusha, kwani kule ni mimi sasa. Ule wivu ni nyumbani, lakini passport mpaka sasa hivi tunavyoona hapa ni bwana Nagwa na passport, au sio bwana, na familia yake. Lakini upande wa mke wangu passport hana.
Aha.
Passport kanitumia kidogo kile ambacho kinakaa kwenye mambo ya shule kile kidogo dogo. Hawezi kwenda huko.
Hawezi,
Kabaki.
Hawezi kwenda.
inatakiwa passport kubwa.
Natakiwa kubwa ya.
Kabaki.
Sawa bwana.
Na wewe umebaki.
Wewe umebaki.
Tumekuja au subiri waone.
Wewe kabaki.
Maana yeye kabaki na wewe umebaki.
Yaani wewe kabaki.
Wote mmebaki nyumbani.
Labda uibe.
Tumpongeze ndugu yako Ringo, leo ameamua kuchukua ubavu wake wa kushoto, yuko naye leo ndo mambo ya party kama haya kusherehekea.
Sawa.
Pongezi zako kwake.
Mimi ni furahi na tuna furaha kubwa sisi kama familia, kama wasanii wenzake wa vichekesho Tanzania, kwa sababu kama wazazi wetu wangesubiria wawe matajiri wasingetuzaa sisi. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa kuingia katika majukumu kama haya, wanakwambia mimi sina hela bwana, majukumu ni jambo zito, ada zimepanda, maisha gharama. Lakini sisi tulizaliwa katika familia maduni na mpaka tumefika hivi tunaweza kujitegemea. Kwa hiyo ndoa ni kitu cha baraka, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua baraka zake ataziwekaje uweze kuishi wewe pamoja na watoto wako na familia yako.
Sema umeongea yote wewe umependeza.
So mimi huyo hapa ni Mr. Popo ndo kafanya niwe hivi. Na nimegundua hakuna mtu mbaya duniani.
Ndio.
Sawa?
Naona upo na Nagwa hapa na mnahusiana naye kwenye harusi, mnafanya naye kazi kiasi tofauti.
Amekutana naye, tusifanye naye kazi sasa hivi na tumekutana.
Mmekutana tu. Lakini mlishawahi kufanya kazi.
Tukagombana ndo hivyo hivyo tumeachana kibampa tu.
Sawa.
Mbona umekuja pamoja?
Lakini ni mshikaji wako.
Sijaja naye pamoja, sio mshikaji wangu.
Mmekutana hapa hapa.
Sasa hapo nafanisi uondoke sasa.
Tumekutana pale. Sasa kwani interview ni ya nani?
Ondoka basi.
Sio niondoke?
Ondoka.
Sasa sikia.
Tulia kwanza. Hapa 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 hapa.
Nasikia kubwa. Sasa unaondoka na moja majitundu.
Sasa mbona unaondoka hapo unamwacha Machituntu au unamwachia Nagwa?
Mama Chitutu namwachia Nagwa wakati kaja na mkewe, namwachiaje mamake?
Subiri kwanza.
Nagwa amekuja.
Nagwa hatujawahi kumuona akioa wala hatujawahi kuona harusi yake. Unavyotuambia mkewe unatuweka kwenye dilema.
Shemeji. Twende.
Amekuja peke yake.
Amani, sawa.
Mbona kama mnatuchanganya? Amekuja na mkewe, amekuja peke yake.
Kaja peke yake. Kwa mimi kaja peke yake.
Ndio. Kwa ondoka na majitundu.
Mama Chitutu anaondoka naye vipi wewe?
Ni mama yake huyo, hawezi
Huyo ni mamake.
Huyu ni mamangu, huyu ni
kumbeba.
Anaondoka naye vipi mimi?
mamangu jamani. Huyu ni mamangu
Subiri
Unaondokaje peke yako
kabisa.
kwanza. Nagwa, rekebisha hii kauli
Oya.
Sema neno.
ambayo Blaza ameiongea hapa.
Yeah.
Amesema kwamba wewe
Nimeropoka.
Subiri kwanza.
umekuja na mkeo.
Yeah.
Alafu mwisho wa siku anasema kaja peke yake. Which is which? Tuamini ipi kati ya hiyo?
Which is which how much, ila mimi niseme tu kabisa. Alichokizungumza mjomba kakizungumza, lakini pia niko na mamangu. Yuko wapi? Sijui yuko wapi. Mwacheni jamani, msije amejificha, amepoa, si unajua ya.
Ajificha. Anaogopa kamera.
Ya, kwa nimekuja peke yangu.
Ah, kwao ni kweli.
Wewe umekuja peke yako.
Nimekuja peke yangu.
Tuweke sawa.
Mbona mnatuchanganya?
Machupa
Tufanye.
Mbona mnatuchanganya?
Tufanye, amekuja peke yake.
sawa.
Ah, tufanye hivyo.
Twende kwenye harusi, twende kwenye harusi.
Kwenye kuendelea kufanya umekuja peke yako, labda na wewe uzungumze kwenye Nagwa lini au unachukua ubavu.
Ah, sawa.
Ya, ubavu muda wote saa yote. Kiuni lazima ukamate buku. Si unajua maisha bila kuwa na mtu inakuwa sio poa. Kwa lazima uwe na mtu anakuja kama hapa pazuri hapa pabaya. Yeah.
Kwa upo naye lakini mwisho
Yaani sasa kwa umri huu akose mpenzi wewe vipi?
Juzi kweli kweli mwanangu maswali gani ya kuulizana?
Sasa umri huu na bwana anakosa mpenzi. Sema tu
Na
Mpenzi anaye ila hajaoa bado.
watoto. Anaye na watoto anao.
watoto nao.
Kwa hiyo yeye mwenyewe atakapoona.